Hello guys, kwa nipo kwenye hizi sherehe za Krampus ambapo ina historia hii ya maandalizi ya sikukuu ya Christmas, na hivyo ungana nami hapa.
Ni utamaduni ambao unafanywa tokea century ya 12 ambako Santa anapokuja kutembelea watoto na kuwapa zawadi watoto wazuri, basi pia na hawa Krampus wanakuwa wanasindikizana na Santa, ambapo wao kazi yao kubwa ni kuwaadhibu wale watoto wabaya. Kwa mzazi anasema mtoto wangu hasikii na nini, kwa hawa Krampus ndo dhumuni lake. Kwa ni sherehe ambazo wanazienzi sana, na kipindi hichi cha Christmas, kipindi hichi cha Advent ndio kipindi ambacho wanafanya maonesho, wanapita mabarabarani kama hivyo wakiwa na costume mbalimbali, ambapo hizi costume zinakuwa zimetengenezwa na manyoya kutoka kwenye sheep, kutoka kwenye ng'ombe, ngozi za ng'ombe. Kwa hata ukikutana nao wananukia nukia hivyo hivyo, na wanakuwa kuna Krampus wadogo, kuna wakubwa, kuna wanawake, lakini dhumuni kubwa la hii ni kwa ajili ya kufundisha watoto na kuadhibu watoto wale wanaofanya matendo mabaya. Na ukitizama hapa kwenye hii video utaona kwamba watoto wale ambao wamesimama barabarani wanawachapa na hayo majani majani, wanawachapa kwenye miguu na nini. Kwa hivyo ni sherehe ambazo huku wanazienzi na wamekuwa wakifanya hivi kila Disemba, wanafanya haya maonesho kwa watu wanajipanga barabarani kama hivi kuja kushangaa na kuenjoy, na watoto unaona wanakuja hapo na wanaangalia, wanawashangaa, lakini hawalii. Wengine baadhi ndo naonaga tu mara moja moja ndo wanalia, lakini watoto wengi wamekuwa tayari wanakuwa excited, wanataka kuona hii hawa Krampus hawa. Ni sherehe ambazo huwa zinakuwa zinasubiriwa kwa hamu kubwa na watu wanaoishi huku. Ni utamaduni ambao wamejiwekea kwamba kipindi hichi cha Disemba basi wanasherehekea sherehe hizi. Kwa hivyo kunakuwa kuna magroup mbalimbali ambapo yanaamua kuvaa costumes mbalimbali na kupita hapo. Kwa hivyo na inakuwa imeanza siku ya Jumamosi weekend hii. Kwa Jumamosi, Jumapili ilikuwepo. Na hivyo itaendelea mpaka tarehe 6 ya mwezi Disemba, ndipo hapo wanapokuwa wamemaliza sasa kutembea na kuonyesha hili vazi la hawa Krampus, ambapo kila kitu hapo kinakuwa ni handmade. Everything is handmade, kuanzia hizo costume walizovaa, kuanzia hayo maski walizovaa, ni hivyo. Kwa kila kitu kinakuwa ni traditional na watu wanapenda kutunza utamaduni wao huu na kuendeleza, na lengo kuu ni kwa ajili ya kuambia wale watoto ambao wana behave vibaya basi watabebwa na Krampus, na kwa sababu wao ni watoto wabaya, kwa wanatakiwa kupromise kuwa watoto wazuri ili Santa aweze kuwapatia zawadi. Kwa it goes like that. I hope hii video itakuwa imekufunza na pia imekufanya umeenjoy na umeweza kufahamu pia wenzetu wanavyoibeba hichi kipindi cha Christmas, wao wanakibeba katika hali ya ukubwa kiasi gani na wana celebrate vipi.